Jahazi TV.
أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusameh na kumwomba tusaidie na kumwomba tuongoe, hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wake, ni mtume wake, bali ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na mizitaja aya tatu ambazo zote zinasisitiza taqwa. Amma an almawdu' alkhutba khuluqun min akhlaqi ahli janna. Ama kuhusu maudhui ya khutba hii ni tabia katika tabia ambazo zitapelekea au wanazo watu wa peponi. Watu wa peponi, ili mtu aingie peponi katika jannat firdaus wa ghayruha, katika janna ya firdaus na nyinginezo, sio tu kusali na kufunga na kutoa zaka na kwenda kuhiji, lakini lazima awe na tabia nzuri. Tuweze kuzungumza hapa, lakini kuna tabia muhimu sana, mambo wengi wa watu zinawashinda. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul ashrafu khuluq au ashrafu al-akhlaq an tasila man qata'ak wa ta'fu amman zalamak wa tu'ti mimman haramak. Ali bin Abi Talib anasema katika tabia zilizokuwa tukufu kabisa, tukufu kuliko zote, kwanza umunge yule aliyokukata. Sisi zoea tukifanyiwa wema ndio tunamfanyia mtu wema. Wengi wa watu kwa hivyo, anokupa ndio umpe, anokusaidia ndio umsaidie. Uislamu hauko hivyo kabisa kabisa, kwa ushahidi wa aya na hadithi na aqwali za maulama nyingi sana. Tasil.
Man qata'aka wa tu'ti man harama wa ta'fu amman zalama. Unga alikukata, mpe aliokunyima. Una shida we mpe, na alikudhulumu basi vile vile usamehe. Mambo matatu haya tutaelezea, tutachambua kwa kifupi sana, sababu kila mmoja ni kubwa kuliko mwenzake. Tukianza antasila man qata'ak, umuunge yule kukata makini katika jamaa zako wa damu. Ikiwa mtu na mama yake, mtu na mwanawe, na ndugu yake, na dada yake, na kaka yake, na binamu yake, na ami yake, na shangazi yake, na mjomba yake, katika jamaa zako wa damu, wako na mke wako, wako na mashemeji, endapo kutokezea matatizo, endapo mmetukanana au mmedhulumiana au mmehasimiana au chochote kile kimetokezea, je, unaruhusiwa kisheria na wewe basi kumkata haji kwako na wendi? Hakusamehe mkikosana na yeye umsamehe? Hakusaidii unapokuwa na matatizo wewe umsaidii? Hatizami wala hawajui watoto wako, na wewe vile vile watoto wake watizami wala hawajui. Tit for tat. Suala la silatu arham, mtu kuunganisha koo, kwa maana kuwaendea watu wako, kuwasalimia jamaa zako, kuwasaidia, kuwa nao katika furaha na misiba. Je, ni suala ni wajib fardh, ni mustahab, ni sunna? Je, ni wajibu lazima ufanye? Je, ni uzuri ufanye? Je, ni sunna tu ukifanya unapata thawabu, usipofanya unapata dhambi? Hapana ikhtilafu baina maulama kwa ushahidi wa aya na hadithi kwamba huna ruhusa, huna ruhusa iwe itakapokuwa kumkata nduguyo, kumkata mtu ami yako, kumkata mwanao, kumkata baba yako, huna ruhusa iwe itakapokuwa. Katika hadithi sahihi ambayo imo katika Sahihi al-Bukhari, ambayo Jubair bin Mut'im amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yadkhulu jannata qati, haingii peponi atokacho. Mtu asema mimi haji kwangu nakwenda haji kabisa, mimi siendi, nimejitahidi kwenda siendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno ambayo Abu Huraira amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, maneno ambayo yamo katika kitabu cha Sahih Muslim, Mtume sallam anasema laysa alwasilu bilmukafi walakinna alwasila, anasema sio mwenye kuunga ukoo wa analipa, kwa maana anakuja unakwenda kusaidia, sio hivyo. Mtume sasa sio hivyo. Laysa alwasil bilmukafi, si anaunga ukoo yule ambaye analipa, sio kabisa. Anasema walakinna idha wasala, anasema lakini wasil, walakinna alwasil alladhi idha qata'a rahimaha wasalaha. Anasema walakinna alwasil, lakini yule anayeunga ukoo, idha qata'a, ambayo jamaa zake wa karibu, rahimahu wasalaha, yeye anawaunga. Endapo amekukata nduguyo, haji kwako na wewe usiende sema sio huyo, sio anaunga ukoo kabisa kabisa. Anaunga ukoo anakwenda kinyume na wewe, lakini wewe unamfanyia mema. Alikwenda mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih ambayo imo katika Sahih Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema alikwenda mtu kusema inna li arhama asiluhum wa yaqta'unani wa uhsin ilayhim wa yusi'una ilayhi wa a'fu anhum wa yadhlimuna. Katika wengine wa ahlum anhum wa yajhalunani. Asema nina jamaa zangu nawaendea hawaji kwangu, Nawasaidia hawasaidii, wanadhulumu, waafu anhu, wanatukania watoto wangu, pengine mimi mwenyewe, mke wangu, maneno yeshi, najitahidi nawasamehe, waafu anhum wa uhsin ilayhim wa yusiuna ilayhi, mimi nafanya wema kwao wanafanya mabaya. Akawashachoka, anataka fatwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amsaidie katika hili. Anaona tabu kumkata nduguye au jamaa yake au mwanawe. Sasa naomba fatwa Mtume sallam, nimeshafanya wajibu wangu. Kimtazamo wa kidunia, mtazamo wa kiakili ya mtu, khalas ushafanya wajibu wako. Lakini mtazamo wa kidini, sheria za kidini, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayako hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam billah, idha tashtarikuna ma'a, amba sivyo, ikiwa hutosaidia na wewe hawakusaidii, huendi kwao na wao hawaji kwako, huwa samih na usamih, tashtarikuna ma'a, mtashirikiana katika dhambi. We hawaji, we huendi, wakusaidii, huwasaidii, dhambi yote yote mtapata dhambi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala in qulta kama qult wala in fa'alta kama fa'alta, ikiwa unafanya, wala in fa'alta kama qulta, ikiwa unafanya kama ulivyosema, fakaannama, anasema kwamba tusafihu almal, anasema kana kwamba unawatia jivu la moto kwenye midomo yao, kwa maana wao wanaingia kwenye dhambi na adhabu, wewe unapanda daraja mbele Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha na pepo. Moja katika jambo la wewe kuingia katika pepo, la kuwezesha kuingia pepo, nenda. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yazalu ma'aka min Allahi dhahirun in kunta ala dhalik, wazalu, hautoondoka msaada kutoka kwa Allah ikiwa unafanya hayo. Sisi kwa uchache mara 17 kwa siku, kwa uchache tunamwomba Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio tunataka msaada. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja katika tabia hii nzuri ya kujishusha, ya kujidogosha ili upate radha Allah na uingie peponi, basi fanya haya nakwambia, usilipize kisasi. Mu'min hakaya kalipiza kisasi, kila anafanyiwa basi naye alipize. Hii sio imani. Idfa billati hiya ahsan sayyi'a, hii kwa baya wewe jitangulize kwa mema. Wala tastawi alhasana wala sayyi'a, wala mema hayakuwi sawa. Izra ma'rufan walau fi ghairi ahlihi, fanya wema hata kama unahisi mtu huyo hafai kufanya wema. Walan yadhi'a ma'rufan aina mazuri, haondoki wala hupotei wema popote unapopandishwa. Wema huzaa wema. Pengine nduguyo, pengine dada yako, msipatane, lakini watoto wa kitu kimoja, basi watoto wako wakusaidie au wewe wakusaidie au wasaidiane. Lakini unaposema sasa na wewe una pull out, unajivuta, ukubali, unazidi kuisambaratisha familia. Na haya tatizo hili ndugu zangu Waislamu, nasikitika kusema kwamba lipo katika familia karibu zote za Uislamu, karibu zote. Endapo umejitahidi, umekwenda kwake na kufungia mlango, unampigia simu anakublock, unamtumia message hajibu, ile swala nyingine, ushafanya jibu wako, ushafanya jibu wako. Anapokuwa na shida yeye au mwanawe au ndugu, unamsaidia. Akikataa kirejesha swali lingine, lakini wewe fanya jibu wako. Anakuzuia moja kwa moja hata mawasiliano na wewe katika njia yoyote ile, na ushajitahidi wewe, huna jukumu. Wakaannama tusafiu almal, anasema wewe kama unawatia jivu la moto kwenye midomo yao, kwamba naingia katika moto na wewe Allah anakupa pepo. Kwa hiyo tutahadhar sana. Hii ni katika dhambi kubwa, lakini kinyume chake ni katika khuluq Min akhlaqi ahli janna wa min ashraf al-akhlaq, ni katika tabia watu wa peponi. Ukimwona mtu ana tabia hii ya kuwa hagive up, hachi kabisa kukaa na ndugu zake na watoto wake na mama yake, hata iweje basi, na anasali anafunga na umuoni maasi, jitahidi, basi ishara moja nzuri kwamba huyu mtu ana tabia katika tabia za peponi, kwa maana katika watu ambao wataqualify, watakofaulu kuingia katika pepo. Muhimu sana, ngumu, lakini yataka subira. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Hayapati haya isipokuwa mtu atajilazimisha kusubiri maudhi ya watu, na hayapati isipokuwa mwenye bahati kubwa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata yale ambayo ameamrisha. Ya pili katika haya sema watu'ti man haramak, mpe alikataa kusaidia, alikunyima. Umekwenda kwa mtu na shida zako ya kazi, ya biashara, ya matibabu, ya masomo, lote ile, na ana uwezo akakataa. Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ukatoka katika matatizo yako, mambo yako mazuri, ukapata kazi nzuri au biashara zikenda. Bahati mbaya anakuja sasa yeye anataka msaada kwako. Watu wengine wanasema nilikuwa naisubiri nafasi hii, sasa leo nalipa. Wewe si ulikuja, nilikuja mimi na shida, usinikatalia na maneno nilitolea, basi sasa hivi Mungu akulipa. Sio hivyo mambo yalivyo kabisa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Insan, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahu Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahu nadratan surura wa jazahum bima sabaru jannata wa harira. Tena Allah katika watu wa peponi, wayut'imuna at'ama ala hubbi, wanalisha wanasaidia watu kwa mapenzi yao, kwa mapenzi ya kutakusaidia, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala hubbihi, sio kulazimishwa. Hub ina maana mbili, kwamba wenyewe wanatoa kwa mapenzi. Ya pili, ala hubbi, jua kwa wanapenda mali, hamna sio mali, lakini still akija mtu na shida basi anamsaidia. Hub, mapenzi, kwamba mapenzi ya Allah, kwa mapenzi, lakini jua kwa anapenda mali ile, lakini still anasaidia. Ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira, maskini anapokuja na yatima, mtu yatima na wakati mateka. Alafu anasema Allah anawasifu waja peponi, anasema innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, sisi tunakulisheni tunakusaidieni kwa sababu tunataka radhi za Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo na kushukuriwa. Japokuwa Kiislamu tumesema man amila laka ma'rufan fakafi'u, anakufanyia wema mfanyie wema. Wama jazaa'u al-ihsani ila al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa wema. Man lam yashkur man fil ardi lan yashkur man fis samaa, hata ikiwa mtu hamshukuru mtu ambaye anamuona anafanya wema, hatamshukuru Allah ambaye hamuoni. Lakini endapo hajakushukuru, hajasema asante, wala hajajali, wewe hufanyi kwa sababu yake, wewe unaifanyia nafsi yako, wewe unaifanyia kwa sababu unataka kesho unapokufa uingie katika pepo. Wewe unafanya kwa sababu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unafanya ili Allah anakusaidia, akusaidie na wewe. Wallahu fi auni abdi ma kana abdu fi auni akhi, Allah anakuwa anamsaidia yule ambaye anamsaidia mwenzake duniani na akhera. Duniani katika mambo yake, katika matatizo yake, katika maradhi yake, watoto wake, wake zake, biashara zake, anamsaidia. Na peponi na akhera atamsaidia kumwokoa na moto na kumtia katika pepo.
Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Anasema sisi tunafanya hayo sio kwa sababu tutakulipwa, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Nyie mkitushukuru sawa, hajashukuru sawa, ukilipa wema sawa, lakini inna nakhafu min rabbina, sisi tunaogopa kutoka Mola wetu. Inna nakhafu min yawman abusan qamtarira, siku ambayo nyoyo ni nyuso zitakunjana kwa sababu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema hawa fawaqahu Allahu waqahu rabbahu sharra dhalika al-yawm, Allah atawaepusha na matatizo siku hiyo. Wajazahum jannatan wa harira, ana vile vile atawalipa pepo na nguo za hariri. Hamna hufanyi kwa sababu kushughuliwa. Kwa hiyo muhimu sana sana unapokuwa na matatizo aina yote, basi hakikisha kwamba anakuja kusaidia, anakuja asokusaidia, basi hakikisha kwamba na wewe unamsaidia. Hamna kulipiza kisasi ukasema hii ni muda sasa nishapata kazi na mie sasa na mimi natesa kutesa kwa zamu. Hamna kitu hicho katika Uislamu. Haya ni maneno ya barazani. Kwa hiyo akhlaq mbili hizi za mwanzo zitaja, mtu ajitahidi sana sana ajidogoshe mbele Allah subhanahu, awe na tawadhu na jamaa zake na ndugu zake. Watu wengine wafika mimi mwanangu asije wala sije kumuona mpaka yawm al-qiyama. Haram, haram kabisa. Akufanya kwa kufanya, huna ruhusa kufanya hivyo. Ndio mwanao, ndio umemlea, ndio umemsaidia, lakini huna ruhusa kumkata. Au asije siku tukokufa, asiingie kaburini, dhambi kubwa sana. Na wale waliosikia hawasakiwi kuufuata usia ule, ni dhambi na wao kufuata. Nani man minna la yukhti, nani katika sisi asokosea? Lakini asivuke mtu mpaka akafanya sheria ni zake, Qur'ani yake anaitafsiri utakao, haiwezekani. Kwa hiyo mtu ahakikishe kama anataka awe na sifa katika sifa za watu peponi, basi ajitahidi sana sana kusema na moyo wake. Anasema hadhi al-ashya, anasema Hasan Basri, hadhi akhlaq la yanaluha illa ma ghalabat nafsa. Hizi tabia hizi mtu hazipati msipokuwa yule ambaye atashindana nafsi yake, ataishinda nafsi yake. Ile nafsi yake inapomwamuru kuto kufanya haya mema, basi ndo ataipata. Lakini anamwamuru nafsi yake kufanya haya, basi hawezi kuzipata tabia hizi nzuri. Ila kumsaidia sio kusaidia na kumwendea asokuja kwako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalami 'allama al insana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Katika tabia tatu tukufu ambazo za watu wa peponi, Allah tujalie katika hao. Nyingine kwamba wata'afu amman dhalamak, kwamba unamsamehe yule aliyokudhulumu. Mtu aima kakudhulumu mali yako, au kakudhulumu kiwanja chako, au kakudhulumu katika biashara zako, akaja akakuomba samahani, basi ili uwe katika watu watu qualify kuingia katika pepo, watofaulu kuingia katika pepo, basi atakiwa msamehe kabisa kabisa. Au unajua kwamba kafanya aliyofanya, kajuta, ukasema la, tutakuja kuonana siku ya kiyama, talipa tu. Si lazima kulipe, tufahamiane. Kuna msemo unasema kwamba katika dhambi ambazo mtu asamehewi kumdhulumu mwenzake, ikiwa mtu atatubia kisawasawa, Allah ndo anasamehe. Yule aliyodhulumiwa atajua Allah nini amlipe.
Lakini huyo akitubia kweli kweli bila Allah, hapana dhambi Allah asimsamehe, hapana, isipokuwa shirki mtu akifanayo. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuban jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu mlovuka mipaka katika kudhulumu nafsi zenu, yani katika kufanya maasi kila aina, msikate tamaa na rehma za Allah. Allah anasamehe dhambi zote. Kwa hiyo mtu akasema mimi simsamehe, nataka kaadhibiwe, haikusaidii kitu, haikusaidii chochote. Wala usidhanie kwamba Allah, ushahidi wingi katika Qur'an, katika hadithi time kubwa, katika hadithi ambayo sahihi katika Sahihi Muslim, mtu alioua watumia na Allah kamsamehe, na nyingi nyinginezo. Wewe kusaidia, anasema ma zada Allahu abda bihafwa illa izza. Allah, Mtume sallam anasema katika hadithi sahihi, Abu Hurairah msikia Mtume anasema haitonzidi mja kuwa anasamehe isipokuwa kwa utukufu mbele Allah. Allah atamtukuza katika dunia ya akhira. Si mtu akusamehe mali yako, kakutia sana kwenye biashara zako, kazini kwako, akajuta, msamehe. Nini utapata? Kwanza atakutukuza Allah hapa duniani na kesho akhira pepo. Hapana kitu kikubwa sisi hapa duniani kama mtu afe anaingia katika pepo. Samehe. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Nur aya 22 anasema waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wasamehe, watupilie mbali, wasahau. Je, nyinyi hampendi Allah akusameheni? Nyinyi hamkosei? Basi wasameheni wenzenu. Katika aya nyingine anasema walkadhimina alghaidha walafina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Anawasifu waja wake ambao wataingia peponi wanajaribu kucontrol nafsi zao na hasira. Anaweza mtu akampiga akamweka ndani, lakini ajicontrol. Wala afina afu anamsameh, kakosa anamsameh. Tofauti mtu anapokuja ashakudhulumu, ashakutukana, alafu anakuja na kiburi na kutaka kufanya ubabe na vile vile kutishia amani, huu tofauti. Huu lazima upambane naye. Laka dhulumu, kajua makosa au shajua sasa hivi kwa hali mbaya sana, hata pengine taja kufuata na ukajua ile dhulma ulizofanya juu yako, useme Allah anamlipa, atashia bala, msamehe. Ukisema Allah tuhibuna yaghfiru Allahu lakum, Allah yempendi na Allah leo akusamehe, anakuzisha utukufu mbele yake. Mbele ya Allah unakuwa mtu mtukufu sana. Scientifically, kisayansi, kielimu imekuwa proved kwamba mtu yeyote mwenye tabia ya kusamehe anapoudhiwa, akimaudhi haishi kila siku, ima kwa marafiki au kwa watu wa mbalimbali, kwa ndugu zako, kwa kaka zako, kwa majirani, hayaudhi, lakini akawa na tabia ya kujizoesha kusamehe, fasfa safha jamil, samehe, msamehe ulikuwa mzuri. Wanasema scientists kwamba watu wengi kama hawa si rahisi kusafa na pressure au na sukari au na heart attack. Moja kati ya sababu kuu za maradhi ya sukari, moja katika sababu na ya pressure na heart attack ni kwa sababu watu kuweka madonge ndani ya nyoyo zao. Madonge yale yanasababisha pressure kupanda, sukari kupanda, moyo kutokupiga uzuri. Wanasema wengi wanaojaribu au wanaweza kusamehe haraka, basi wanaepukana sana maradhi hayo. Na Uislamu unasisitiza sana sana mtu aweze kuepukana na maradhi haya. Na Hasan Basri na vile vile Ibn Taymiyyah radhiallahu anhu anasema an-nafsi la tatazakka, nafsi ya mtu haiwezi kutakasika na uchoyo na maradhi na mengineyo, illa bimukhalafati alhawa, isipokuwa ende kinyume na matamanio yake. Matamanio yake ana hamu kumwona mwenzake anapata tabu kwa ashamdhulumu, ana hamu kumwona mwenzake ana katika matatizo madhali hajamsaidia. La, Ibn Taymiyyah anasema mtu nafsi yake haiwezi takasika, haiwezi kuwa safi bila Allah mpaka ende kinyume na yale matamanio yake na yafati ya Allah na mtume wake ameamuru. Kwa hiyo katika maudhui haya napenda kusummarize khuluq min akhlaqi ahli janna, tabia isipokuwa tabia za watu wa peponi.
Tabia katika tabia zote peponi ni tatu, antasila man qata'aka, hakikisha yule anakukata hakushughulikii katika jamaa zako, wewe unaenda unamsaidia. Wa tu'ti man harama, alokunyima ulipokuwa na shida, wewe ulipokuwa shida mpe. Wa ta'fu man dhalamak, na kukosa ukamhisi kwenye shida, ukamhisi na matatizo, ni msameh, unapanda cheo.
Jahazi TV.
Jahazi TV.